Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe,
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
kwatura amagambo agize indirimbo nshya.
Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya.
Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije,
Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake,
kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa
no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
na nchi zote na lugha zote, ukiwakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu.
Uyu ni umunsi wa gatandatu,
Leo ni siku ya Jumamosi,
umunsi wo gukira kw'indwara.
ni siku ya uponyaji wa magonjwa.
Iyo dusomye muri Yohana 5:1-9,
Tunaposoma katika kitabu cha Yohana ni sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9, kuna habari iko hivi:
hari inkuru imeze gutya ngo hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda, nuko Yesu ajya i Yerusalemu.
baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Ngo kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu Ruheburayo cyitwa Betisida, cyariho amabaraza atanu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kando pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Muri ayo mabaraza hafi hari abarwayi benshi, harimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse, bari bategereje ko amazi yihinduriza.
Tatu, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Kuko rimwe na rimwe marayika yamanuka akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi, nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara iyo ari yo yose.
Nne, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa apona ugonjwa wowote uliokuwa umempata.
Hariho umuntu ufite indwara yayimaranye imyaka 38.
Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Aha niho nshaka guhagarara cyane.
Hapa sasa ndo nataka nisimamie.
Hariho umuntu ufite indwara ayimaranye imyaka 38.
Kulikuwa na mtu alikuwa na ugonjwa kwa miaka 38.
Hari igihe umuntu aba afite indwara kandi akaba ayimaranye imyaka myinshi cyane.
Kuna muda mtu anakuwa na ugonjwa na ugonjwa huu umedumu kwa muda mrefu.
Uyu muntu aba yaragiye mu bitaro,
Huyu mtu amekuwa amelazwa hospitali, amejaribu kutafuta matibabu kila kona,
aba yarivuje ahantu hatandukanye, ndetse n'abantu baba baragerageje kumufasha.
na watu wamejitahidi kumsaidia.
Iyo umuntu arwaye, abantu bashobora kugufasha,
Mtu anapoumwa, watu waweza kukusaidia,
n'inshuti zawe za kure n'abagenzi bawe bakaza bakakuba hafi.
ni marafiki wako wa mbali, marafiki wako wa karibu.
Ariko uko imyaka igende iba myinshi,
Na miaka inavyozidi sasa kwenda,
ba bandi bagenda barambirwa bakakureka,
na wale watu wanaenda wakichoka, wanakuacha.
ndetse bigeze igihe
Na inafika muda,
ugasigara na mama wawe wenyine.
yani wewe unabaki na mama mzazi pekee.
So rero iyo ari amahirwe ukaba uri umugabo ufite umugore cyangwa se umugore afite umugabo,
Sasa ikiwa ni bahati wewe umeumwa una mke, au wewe umeumwa una mume,
igihe kiragera wa wundi akaba ari ugusigarana,
yani inafika muda sasa yule mke wako, mume wako ndo anabaki na wewe.
ariko hari igihe kigera nawe akaguta akakureka,
Na kuna muda kabisa na yeye anakuacha, anaondoka.
ndetse n'abana bakaguta bakakureka.
Na watoto uliowazaa wanakuacha.
Kuko uyu muntu w'imyaka 38,
Kwa kuwa mtu huyu wa ugonjwa kwa miaka 38,
imyaka 38 arwaye,
miaka 38 akiwa anaumwa,
Abo bana b'imyaka 30 nabo bafite nabo za responsibility bagomba kujyamo.
Na sasa tunaona huo uzao wako wa miaka 38 tayari wana majukumu.
Guhera ku mwana w'imyaka 30 nawe agomba kujya kubaka urugo rwe.
Na mtoto wa miaka 30 na inatakiwa na yeye awe na familia yake.
So rero ntabwo yakomeza kubana nawe.
Sasa hawezi kuendelea kuishi na wewe na ugonjwa wako.
Uyu muntu rero yabaye kuri iki kidendezi,
Sasa huyu mtu aliishi katika birika hili,
bisa nkaho yari ari mu bitaro.
ni kama vile alikuwa hospitali.
Igihe kiragera abantu bose baramusiga,
Ikafika muda watu wote wakamwacha, wakamtelekeza.
kugeza nubwo yashobora kubona marayika amanuka akamubona n'amaso.
Yaani mpaka mahali alikuwa anaweza kumuona malaika kabisa anashuka kwa macho.
We ntiyashobora kujya muri icyo kidendezi
Yeye alikuwa hawezi kujipeleka mwenyewe katika birika hilo.
kuko uyu muntu yari arwaye adashobora kweguka.
Ni mtu alikuwa ameumwa, hawezi hata kuamka.
Niyo mpamvu igihe Yesu yaza akamubaza ati urashaka gukira,
Ndio maana Yesu Kristo alipomuona akamuuliza, unataka kupona?
yamubwiye ati databuja sifite umuntu njugunya muri iki kidendezi,
Akamwambia, Bwana, sina mtu wa kunipeleka katika birika hilo.
kereka niba ungiriye imbabazi ukaza ukamba hafi, marayika yaza kuko ari njye ubyitayeho nkakuba ntaraje ugahita unsunikiramo.
Sasa labda ukiwa karibu na mimi, ukisimama karibu nami, malaika atakapokuja uweze kunirusha kwenye birika lile.
Kuko iyo marayika aje
Kwa kuwa malaika anaposhuka, nikiwa napambana kushuka katika birika hilo, wengine wameshanitangulia.
nkirwana ngo mmanukire muri ayo mazi, abandi baba bantanzemo. So nta muntu ufite, abantu barandambiwe.
Sina mtu wa kunibeba, wote wamenitelekeza, wamenichoka.
Ushobora kuba urwaye, abantu baramaze kukurambirwa.
Yawezekana na wewe ni mgonjwa na watu wamekutelekeza, wamekuchoka.
Ese bibaho, ibyo biranababaza.
Hilo linatokea. Na hilo kabisa huwa linaumiza.
Antuka bundi mu yandi magambo,
Ukweli ni kwamba kwa maneno mengine,
aho kugira ngo umuntu arware agere kuri urwo rwego yakigira hakiri kare,
ili mtu kabisa aweze kuumwa afike kwa level hiyo, bora aondoke mapema, kwa kuwa ni jambo linaloumiza.
kuko birababaza. Aho abantu bose baba bamaze kurambirwa,
Yaani ni mahali watu wote wamechoka, watu wote wanakutelekeza.
abantu bose bakamuta, uyu muntu asigana ibibazo bibiri: hari ububabare bw'umubiri afite
Yaani huyu mtu anabaki na maswali mawili. Kwanza kuna maumivu ya mwili na kuna yale maumivu sasa ya moyo.
n'ububabare bwo mu mutima. Ibi rero birababaza cyane.
Hilo sasa huwa linamtesa mno.
Ariko Yesu amubonye ngo amenya ko amaze igihe kirekire.
Na Yesu Kristo alipomuona akajua kwamba ana muda mrefu.
Imana ishimwe, aho uherereye hose, Yesu iyo akubonye amenya ko icyo kibazo cyawe kimara igihe kirekire,
Na Mungu ashukuriwe, mahali na wewe ulipo, Yesu Kristo anapokuona anatambua kwamba tatizo lako ni la muda mrefu na anajua huzuni ulionayo.
kandi akamenya n'umubabaro wawe. Niyo mpamvu Yesu yamubwiye ngo byuka wikorere uburiri bwawe ugende.
Ndio maana Yesu Kristo akamwambia, amka ubebe kitanda chako.
Muri uwo mwanya ngo umugore arakira, yikorera uburiri bwe aragenda.
Na muda huo mgonjwa huo akapona, akapeleka kitanda chake.
Byuka wikorere uburiri bwawe ugende.
Nawe amka, beba godoro lako uende.
Aho umaze igihe kirekire uryamye kuri icyo gisasiro,
Wewe mahali hapo una muda mrefu umelala kwenye godoro hilo.
mu izina rya Yesu byuka,
Kwa jina la Yesu amka.
byuka, byuka.
Amka. Amka.
Wizana impamvu z'uko umaze igihe kirekire urwaye.
Usilete sababu zozote unasema mimi nina muda mrefu nikiwa ninaumwa.
Yesu aravuze ngo byuka kuri icyo gisasiro cyawe.
Yesu Kristo amesema hivi, amka katika godoro hilo.
Naho umaze igihe kubyuka bidashoboka,
Na wewe una muda mrefu kuamka haiwezekani.
ariko uyu mwanya Yesu aravuze ngo byuka.
Na muda huu Yesu Kristo amesema amka.
Umaze igihe kirekire udashobora gutembera,
Una muda mrefu wewe huwezi kutembea.
haguruka utembere.
Simama uweze kutembea.
Umaze igihe kirekire uryamye hasi,
Una muda mrefu wewe ukiwa umelala chini kabisa.
uyu munsi nagutumwe ko byuka,
Leo nimeagizwa kwako kukuambia amka.
byuka uhaguruka utembere mu izina rya Yesu.
Simama utembee kwa jina la Yesu.
Byuka uhaguruka utembere.
Amka utembee.
Ubwo burwayi buraheze mu izina rya Yesu.
Huo ugonjwa umekwisha kwa jina la Yesu.
Hari umuntu unteze amatwi
Kuna mtu amenitegea sikio,
afite indwara mu mubiri we,
ana ugonjwa mwilini mwake.
ni goyigoyi umubiri wose.
Yaani mwili wake ni dhaifu.
Donc indani umubiri aba yumva se nk'ujugumira,
Ndani ya mwili wake ni kama anatetemeka.
nta ngufu na nkeya afise, bimaze igihe kirekire uryamye.
Hana nguvu zozote. Na ana muda mrefu akiwa amelala.
Yesu aragukijije muri aka kanya.
Yesu Kristo muda huu amekuponya.
Byuka, byuka, byuka utembere.
Amka, amka, amka utembee.
Wahagarara ugashaka kugwa, ariko byuka. My goodness,
Yaani wewe ulikuwa ukisimama unaelekea kuanguka.
byuka.
Amka.
Imbaraga zigarutse mu ngingo zawe.
Nguvu zimerudi katika viungo vyako.
Yesu aragukijije.
Yesu amekuponya.
Waba uri mu bitaro,
Yawezekana uko hospitali,
waba uri mu rugo warasezerewe aho uryamye,
yani wewe inawezekana umelala nyumbani, ulikuwa unasubiri kifo.
wari utegereje gupfa, byuka, Yesu aragukijije.
Amka, Yesu Kristo amekuponya.
Wowe umaze igihe kirekire ufite ikibazo cyo kuribwa mu mutwe,
Wewe una muda mrefu una maumivu ya kichwa,
mu mutwe wumva utari wowe,
yaani kichwa kabisa unasikia hachipo kabisa, wewe ni wa kulala tu.
uhora uryamye, byuka, Yesu aragukijije.
Amka, Yesu amekuponya.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu, ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu. Umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Haguruka utembere, Yesu aragukijije, Yesu akugize muzima,
Simama utembee. Yesu Kristo amekuponya. Yesu Kristo amekufanya mzima.
ubaye muzima mu izina rya Yesu, ubaye muzima.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu. Umekuwa mzima.
Aho warereye umaze igihe kirekire urwaye,
Mahali ulipo una muda mrefu ukiwa unaumwa, Yesu Kristo amekuponya.
Yesu aragukijije. Haguruka, ubaye muzima, urakize mu izina rya Yesu, urabohotse mu izina rya Yesu, wakira ubuzima muri aka kanya.
Simama, umekuwa mzima. Umepona kwa jina la Yesu. Umefunguka kwa jina la Yesu. Umepokea uzima muda huu.
Shima Yesu ko agukijije, agukuye kuri icyo gisasiro umaze igihe kirekire.
Shukuru Yesu amekuponya. Amekuondoa katika godoro hilo ulilolalia kwa muda mrefu.
Iyo nzu wari umaze igihe kirekire uryamyemo,
Ulikuwa una muda mrefu kilala hapo.
uyivuyemo mu izina rya Yesu, ubaye muzima.
Umeondoka hapo kwa jina la Yesu. Umekuwa mzima.
Abantu bagiye kukongera kukubona utembera,
Watu wanaenda kukuona tena ukitembea.
abantu bagiye kongera kukubona uri muzima.
Watu wanaenda kukuona ukiwa mzima.
Iyo ndwara yose ivuye ku buzima bwawe,
Huo ugonjwa umeondoka kwa maisha yako.
iyo ndwara umaze igihe kirekire urwaye ikuvuyeko,
Huo ugonjwa wa muda mrefu umeondoka.
urakize, ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umepona. Umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Data, ndagushimiye ko uyu muntu akize, ko uyu muntu abaye muzima mu izina rya Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa mtu huyu amepona. Huyu mtu amekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Izina ryawe nirishimwe kandi izina ryawe nirihabwe icyubahiro none iteka ryose mu izina rya Yesu, amen.
Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe hata milele kwa jina la Yesu. Amen.
Urakize, ubaye muzima.
Umepona? Umekuwa mzima?
Karibu ejo mu makoraniro,
Karibu kesho kwa kusanyiko.
ni dimanche ya nyuma y'ukwezi, azaba ari gahunda yo gukiza indwara no kubohora ababoshye.
Ni Jumapili ya mwisho wa mwezi. Kutakuwepo na ratiba ya kufungua wenye vifungo na kuwaponya wagonjwa.
Karibu, karibu, Yesu azakugira neza.
Karibu. Karibu, na Yesu Kristo atakutendea vema.
Shalom.
Shalom.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro, mu izina rya Yesu, amen.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.